Msinione hapa, mimi nimefiwa na mtu ambaye ni wa muhimu kwangu kuliko watu wote. Sikujua naweza kwenda nchi za nje, lakini Magufuli akanipa passport, Magufuli akanipa NIDA. Sasa huyu kwangu ni mtu wa muhimu kuliko watu wote. Lakini hayo yote ni kwa sababu ya mapenzi makubwa ya huyu bwana aliyelala. Tulikuja na katibu kila mtu mmoja mfuko wake umejaa. Tukasema kumbe siku nyingine tena tuitwe huku.
Magufuli siku zake zimekwisha, lakini yapo aliyotuachia, naomba tuyaenzi. Magufuli aligusa kila sekta, aligusa kila aina ya wanadamu, aligusa kila hitajio la Mtanzania. Ukienda kwenye mpira hakuna utakachoacha kusema dhidi ya Magufuli. Ukienda kwenye dini, ukienda kwa wanyonge, ukienda maofisini, sote tunafahamu jinsi alivyorekebisha kwenye sekta za umma. Wale wote ambao walikuwa wanadharau wananchi wa kawaida wanapoenda kupata huduma, hiyo kitu ilikwisha potea.
Mimi pia binafsi, lakini pia kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Butiama, tumelipokea tukio hilo lililotokea kwa mshtuko mkubwa sana. La kwetu kubwa ni kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya aliyekuwa rais wetu mpendwa wetu John Pombe Magufuli.
Lakini isitoshe tu maamuzi magumu haya haya, amejenga nyumba mbili za kisasa kwa ajili ya majaji. Ni Magufuli, sio mwingine. Utawala bora kautengeneza, hakuna mwingine, ni Magufuli. Tumzungumzie nini? Tumzungumzie nini? Mimi niseme tu Magufuli mwendo kaumaliza.
Wananchi wote wa Tanzania kwa kuondokewa na rais wetu mpendwa, mpiganaji, mtetezi wa wanyonge, aliyeweza kuwezesha taifa letu kwa miaka mingi, lakini katika kipindi chake kuingia katika uchumi wa kati.
Ya Bunda na ahadi alizokuwa ametuahidi Bunda kutuwekea lami, nina uhakika yatatimia. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kumuombea, tuendelee kumuombea mwenyekiti wetu wa mkoa na viongozi wote wa mkoa ili wawe na uvumilivu katika kipindi hiki.
Sote tulishikwa na butwaa kwa sababu ni jambo ambalo hatukulitegemea, na vile vile ni kwa mara ya kwanza Tanzania kupata msiba wa rais akiwa madarakani. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa ambalo linasikitisha sana. Sisi kama Tarime tumemtambua Rais John Pombe Magufuli kwa mambo makubwa yafuatayo. Kwanza, ameleta umoja ndani ya chama, lakini vile vile kajenga uchumi wa chama imara na karudisha mali zote za chama, na sasa chama kinaweza kujiendesha baadhi ya maeneo. Hilo jambo kubwa sana.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.